Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Atafanyaje? Atafanya. Na mimi nataka leo afanye kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninatamani sana mchana huu Bwana azidi kukutendea ajabu katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa beba moyo wa uvumilivu. Kama ndiyo baba kwenye kazi, endelea kuiombea hata kama unaona bado iko hivi, iombee mpaka itakaa straight. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana kanisa.
Amen.
Yaani wewe peleka maombi mpaka itakaa kwenye njia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende tabia ngapi? Tabia ngapi tunakwenda? Tabia ya sita. Hebu subiri kwanza, soma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Kabla tujaenda tabia ya sita. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Kuna andiko hapa nimeliweka pale. Naomba tusome hiyo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Nayo inasema, maana walalao usingizi hulala usiku, pia na walewao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu. Endelea.
Wathesalonike wangapi tumesoma?
Wa 5.
Wathesalonike wa kwanza 17.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17.
Mstari wa 17. Nayo nasema, ombeni bila kukoma. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Amen.
Neno langu lilikuwa pale tukombeni bila kufanyaje?
Kukoma.
Bila kukoma. Usikome kuombea watoto. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Amen.
Usikome kuombea familia. Usikome kuombea kanisa. Usikome kumwombea ndugu yako yoyote, hata kama umeshamuombea unaona kama ameshindikana. Hakuna kitu kinashindikanaga kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Haleluya. Haleluya. Usikome. Asema watu msikome. Lazima tu kuna jinsi Mungu atamsaidia tu. Na mimi naona Mungu akikusaidia.
Amen.
Na mimi ninaona Mungu akikusaidia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Kwa hiyo utaona tu Mungu anamsaidia kwa sababu umeomba bila kufanya nini? Usikome. Usikome kuombea hata tajiri yako, usikome. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Haleluya.
Amen.
Hata kama mnasumbuana naye kwenye mshahara, wewe endelea kumwombea tu. Kuna jinsi Mungu atabadilisha moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Atageuka na atakuja kwenye mpango wako kwa kwamba nipe cha kwangu mapema kabla jasho halijakauka. Bwana Yesu apewe sifa watu wa Mungu.
Amen.
Sijui tunaelewana vizuri.
Amen.
Tusogee mbele tena. Tabia sita, ana tabia ya shukrani. Kitabu cha Zaburi ya 50:23. Kitabu cha Zaburi ya 50:23. Ana tabia ya shukrani. Lazima awe ni mtu wa kushukuru.
Zaburi ya 50, Zaburi ya 50:23.
23.
Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu.
Rudia kusoma tena 23, twende.
Atoaye dhabihu za kushukuru
Atoaye dhabihu za kushukuru.
ndiye anayenitukuza.
Huyo ndio muombaji. Huyo ndio ananifanyaje? Ananiinua. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Tunasema shukrani inamuinua nani? Yaani ni kama unampa Mungu sifa zake. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Kwa hiyo inamuinua Mungu. Dhabihu za shukrani. Lazima uwe na tabia ya kumshukuru Mungu na kutoa sadaka kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Amen.
Huyu ndio muombaji wa Biblia. Sio muombaji baba baba asante Yesu, asante Yesu, amen nyumbani. Unasema huyu. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Haleluya. Ra ba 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 shekede amina nyumbani. Bwana Yesu asaidie sana watu. Lazima uwe na tabia ya shukrani. Nikwambie wanangu, hakuna kitu Mungu anapenda kama kusifiwa. Unanielewa? Siku zote tunajua Mungu huwa anatakaga kuonekana ni mkubwa kila eneo.
Unanielewa? Kila eneo Mungu anataka ukubwa wake uonekane. Ndio maana kwenye maji anasema ni maji ya nini? Uzima. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Kwenye miti anasema ni mti wa nini? Kwenye mwamba anasema ni nani? Kwenye mawe anasema ni jiwe kula wapi? Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Yaani kila mahala huwa anahitaji ukuu wake kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Kwa Mungu mara nyingi huwa anapenda sana kwa sababu ndio mahali pake, ndio kwenye kiti chake. Kama mbinguni anakaa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Kwa ndio kiti chake. Kwa unapomshukuru anaona kama umemwalika na umempa sifa zake ili aanze kutenda kazi ya kile ulichomwomba, ili aingilie kati kukutendea kazi kwenye yale maombi uliyokuwa unampelekea. Siku moja nilikuwa nakuja kuambia hivi, yeye unaweza ukasifu hata ukiamua ugarigari. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Yaani anapoona vile anasema sasa ni hivi, mimi ngoja nikimbie kabisa haraka, kwa sababu lazima kila mtu atashiba matunda ya kinywa chake. Sasa sifa ni matunda pia ya kinywa chako. Kwa ili Mungu ayale yale matunda ya kinywa chako ya sifa, lazima yafanyie kazi. Tunarudi pale pale kumbana, anasema asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo kama Mungu ninakusifu, ili ule matunda ya kinywa changu cha sifa vizuri, lazima ukafanye kazi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Haleluya. So Mungu atageuka na aanze kuona, aha, ngoja na siwezi tu kwenda nikafurahia hicho anachokifanya kabla na mimi sijafanya kazi yake. Na mimi nataka Mungu akufanyie na wewe kwa jina la Yesu. Nataka na mimi Mungu akutendee na wewe kwa jina la Yesu. Akufanyie hicho kitu sasa. Uingie mzimu kwa shukrani. Ndio tabia ya mtu anayeenda kwa Mungu kuomba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana mtu. Wewe una tabia ipi? Namba 7, tabia ya unyenyekevu na utulivu na usikivu vizuri kabisa kwa Mungu na kwa wanaokuongoza kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tabia ya unyenyekevu. Tusome tabia ya unyenyekevu sana. Namba 7. Awe msikivu na mnyenyekevu kwa viongozi wake wa kiroho pia. Daniel ile sura ya 9 mstari wa 5 mpaka 15. Naomba sasa tusome pale. Daniel sura ya 5, sura ya 9 sorry, mstari wa 5 mpaka wa 15.
Danieli sura ya 9 mstari wa 5 mpaka 15. Nao anasema
Sura ya 9 Danieli mstari wa 5 mpaka 15. Twende.
Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi.
Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi.
Tumetenda maovu.
Tumetenda maovu.
Tumeasi.
Tumeasi.
Naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako.
Hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu yako.
Wala hatukuwasikiliza watumishi wako.
Wala hatukuwasikiliza watumishi
wako manabii.
Manabii
ambao kwa jina lako walisema na ufalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi.
Muombaji na kiburi. Naambiwa na mchungaji, hana na najua kuomba wapi? Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Lazima ufike mahali ugundue hapo. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Yaani lazima ugundue hapo kabisa kwamba ni hivi, kanuni zinabaki kuwa tu ni kanuni za Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Kwa nini? Tuwe najua kuomba. Mashanda maseke mandoo, hayo najua sana. Bwana shilingi ngapi? Wewe kufungua mbingu, kuna vitu haviwezi kufunguka tu kwa wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Itafika mahali lazima utahitaji share ya neema. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana kanisa. Lazima kuna mahali utahitaji neema tu fulani kusaidie pia. Ndio maana ukiomba omba, kuna eneo fika mahala ambapo sikiliza, mtumishi anakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Tunajua hata Ana naye alipoomba, si alikuja kukamilishia, ni nani alikuja kumkamilishia ile kitu? Si ni Eli. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Aliyekuwa kwenye hekalu na baadaye Ana akiwa na mimina moyo mbele za Bwana akiomba, akaulizwa maswali, amelewa? Akasema mimi sijalewa. Kuna neno la mwisho litoka kwenye kinywa cha mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Akasema majira kama haya mwakani utapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema hatukuwasikiliza watumishi wako. So kuna jinsi ambavyo tumeenda kwa Mungu lakini hatujapata ile neema ya kutusaidia kwa sababu kuna jinsi ambavyo tuna viburi sana. Yaani una kiburi mpaka shetani anakuogopa. Yaani shetani tu mwenyewe anasema hii namba ni nyingine. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Hii namba ni nyingine. Sasa inafika mahali lazima ukae chini na kusikiliza. Unaambiwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unyenyekevu. Si unyenyekevu sio kuwa mpole, unatembea hivi. Unyenyekevu sio kuweka mikono kichwani. Unyenyekevu sio unakaa tu umelala lala hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sometimes Mungu anapotuambia vitu huwa anahitaji tunyenyekee na tuvitii. Yaani anapotuambia kitu mara mingi huwa anahitaji tuvitii. Bwana Yesu atusaidie sana kanisa. Siku moja niliwahi kuambia hapa nikamwambia, bwana sikiliza. Watu wengi na waombaji wengi wameshindwa kuyapokea majibu yao ni kwa sababu ya kwanza, huwa ni wazito sana kuyachukua maelekezo ya Mungu na kuyafanyia kazi. Kwa nini hawayachukui maelekezo ya Mungu na kuyafanyia kazi? Kwa sababu maelekezo siku zote ya Mungu yanapokuja huwa hayaji kulingana na jinsi ulivyo. Huwa Mungu hakuelekezi kufanya kitu ambacho umeshakizoea. Yaani atakutaomba na akupe maelekezo ambayo haujawahi hata kufanya hilo jambo. Anakuambia nisikilize, ni hivi, ni hivi. Saa nyingine anakupa maelekezo ufanye, utoe kitu ambacho wewe bado unakihitaji na wewe unakihitaji. Hii ndio kitu tuliona kwa Abraham. Maelekezo ya Abraham hayakuwa ya kitoto. So kama anapelekwa kuwa baba wa mataifa, Abraham maelekezo yake ya kama unapelekwa kuwa mtu mkubwa mbele, maelekezo yako ya Mungu katika maombi, kuviombea vitu, usifikiri utakutana na maelekezo ya kawaida. So Mungu anataka maelekezo ya kitu ulichokizoea hata siku moja. Na hapo ndipo wanashindwaga sasa. Anakwambia Bwana Yesu asaidie sana kanisa.
Amen.
So Mungu anafika mahali kwa nisikie, uwe unaamka usiku na uende kanisani pale saa 8, uwe naomba pale mpaka asubuhi. Naenda kwa mwezi mmoja. Wewe saa 8 usiku nikaomba. Hii ni pepo. Shindwa shetani. Toka mbele yangu. Ninakubomoa. Bwana Biblia nimesema shetani naye uligeuza kuwa malaika wa nuru. Wewe ni shetani. Wewe nisikilize. Maelekezo ya Mungu sio maelekezo rahisi. Na ndio maana wengi hushindwa hapo. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Hapo. Yaani Mungu anakuelekeza kitu, bana kafanya hivi, kafanya na vile. Alafu ndipo matokeo yanatokea. Mtu hataki. Sasa unataka kusaidia kwa njia gani? Na Mungu hawezi akatafuta njia nyingine. Yaani kama amekwambia ni hicho, pita tu hapo hapo. Bado utakaporudi kugundua kuna maelekezo ni Bwana sikufanyia kazi. Ngoja nianze kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maelekezo ndio maana yanafanisha sana watu wengi sana, uombaji mwingi sana. Si kwamba Mungu amewahi kuambia kitu na wala hawajakuwa tayari kuingia kwenye kufanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawajawahi. Anasubiri sasa Mungu labda utafute njia nyingine. Hakuna njia nyingine. Bwana atusaidie sana. Hakuna njia nyingine. Lazima ujifunze kuwa mnyenyekevu na mtii. So ili uweze kufuata yale maelekezo ya Mungu ambayo atakupa. Haleluya watu.
Amen.
Nimekufundisha tabia hizi saba nikiwa na maana gani? Ninajua wote tuko katika maombi, na baada ya maombi kuna tabia ambazo tunatakiwa tukae pale. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana kabisa.
Amen.
Uvumilivu, uombe bila kuchoka, yani bila kukata tamaa wala usikate tamaa. Haleluya. Uishi maisha ya kumfurahisha Kristo, uakisi tabia za Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Tembea katika nyayo zake. Huyo ni mtu ambaye sasa tabia zile zinampelekea kuchukua majibu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana kanisa. Anaenda hakati wala hajutii ule muda ambao amefunga kuomba. Anaendelea kumtumaini Mungu. Anajua kabisa ninatembea na kuna mahali nitafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikwambie mwana unisikilize. Napenda sana kurudia huu ushuhuda kwa sababu ni ushuhuda ambao ulijifunua wakati wa mazingira ambayo hayakuwa mazuri. Watu waliofaulu mara nyingi ni wale watu ambao wamegoma kumezwa na matukio. Wanaweza kusaidia sana kanisa. Yaani imani zao hawawezi kuruhusu zimezwe na matukio yaliyojiinua kwao. Yaani wao huwa wanatoka tukio linapokuja wanakimbia juu ya tukio, huwa wakubali kukaa chini ya matukio. Wanaweza kusaidia sana kanisa. Sasa wakati tukio limetokea la kuinukia kwa jengo hapa kanisani, tulikimbia kwa